Bila mahusiano ya kimapenzi? Ndiyo mchungaji, inawezekana. Fanya kazi kwa bidii, usiwe mzigo kwa mtu mwingine. Fanya kazi kwa bidii na usiamini kupata vitu kwa miujiza. Unataka pesa, fanya kazi kwa nguvu na kwa makini kwenye matumizi. Unataka nini? Unataka mchumba, ishi vizuri. Ukiishi vizuri, mchumba atakutafuta tu, yani wewe utatafutwa na sio wewe utaanza kutafuta kujipitisha kwa vijana wakuone. Wewe utatafutwa. Na maandiko yanasema ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake, kumbe ni kwa kutii akifuata neno la Mungu. Hakuna kijana anapenda kumuoa mchafu, na kila kijana anataka kumuoa msafi, au kila binti anataka kuolewa na msafi. Na kwa sababu umesafisha njia zako na Mungu amezisafisha kweli, basi wewe ishi vizuri tu, safisha njia zako. Ni kwa jinsi gani kijana asafishe njia zake? Ni kwa kutii akifuata neno la Mungu. Ukitii neno la Mungu na kulifuata, basi itasafisha njia zako, na wewe utakuwa na kazi kubwa kutafuta kuolewa au kutafuta kuoa. Wewe njia zako zitakuwa safi, na hakuna mtu anapenda kitu kichafu. Kitu kisafi kinapendwa, kinakimbiliwa, kitu kisafi kinatafutwa, kitu kisafi kinagharamikiwa. Sasa baada ya kujifunza hayo, aha, mzee sawa, omba. Na sio anakuachia tu omba, anakuacha tu wewe uombe bila kuangalia unaombaje. Utaomba leo, lakini baadaye atakwambia kwamba hapana, na asante kwa msaada wa Mungu na kwa neema ya Mungu ambayo inakuwa.